Sasa hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ukienda Facebook, ukienda Instagram vile vile pia kuna vitu ambavyo vinaendelea kama kawaida kuhusu mchezo ambao ulichezwa dhidi ya klabu ya soka ya Polisi na Young Africans, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, ambapo matokeo unayafahamu kwa maana ya kwamba klabu ya soka ya Yanga licha ya kukabiliwa na pia na mchezo mgumu, ushindani kutoka kwa Polisi Tanzania, mchezo ulikuwa mgumu sana na hatimaye wakapata pointi tatu muhimu sana katika uwanja wa Arusha. Wakati nikiutazama ule mchezo pichi ya Arusha, kwa sababu mvua hazikuonyesha, lakini pichi ilikuwa nzuri, ila tu performance haikuwa ya viwango ambavyo vinatakiwa. Yanga ambao tayari tulikuwa tayari tumeshaanza kuifahamu ikicheza, lakini Polisi Tanzania chini ya kocha wa Polisi Tanzania, namzungumzia Malale 50, amekuwa na mbinu bora, amekuwa na vitu vingi sana vya kutoa kwa ajili ya timu yake, amekuwa na mbinu na aliwasoma tayari ubora wa klabu ya soka ya Yanga katika eneo la katikati, maanake umekuwa bora. Ndio maana jana Khalid Aucho hakuwa katika ubora ule zaidi sana. Pia mtu ambaye alitamba jana ni Yannick Bangala katikati pale akicheza kama namba 6 shimoni, tunasema hivyo. Sasa kitu ambacho kimeendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na kile kitendo ambacho amekifanya Shaban Juma. Huyu ni beki wa kulia wa klabu ya soka ya Yanga baada ya kufanya kitendo ambacho kimetafsiriwa kuwa sio kitendo kizuri katika michezo na sio kitendo cha kiungwana katika michezo, kwa sababu hakumlinda mchezaji mwenzake baada ya kumchezea vibaya machoni, lakini kile kitendo hakuna mtu aliona, lakini baadaye naye alikuwa pia akilalamika kwa maana kwamba Shaban Juma kwamba naye ametendewa dhambi kwa maana kwamba alichezwa katika mguu wake. Sasa hiki kitendo pia kimesababisha watu wengi kuzungumza na hii imezua gumzo sana. Ezekiel Kamwaga, huyu alikuwa kaimu afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, ameandika wana picha ya ameweka picha ya Kiduku pale, lakini vile vile pia ameweka picha ya Shaban Juma akilinganisha kwamba mchezo ambao anaucheza si mchezo wa mpira wa miguu zaidi sana pia ni mchezo wa masumbwi, kile ambacho amekitafsiri hapo. Sasa unaweza ukatazama hapo na pia ukatoa maoni yako kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza Ezekiel Kamwaga au amekifanya kuhusiana na kuweka hiyo picha, alafu ukatuachia maoni yako. Hapo ni HTM News. Asante kwa muda wako, endelea kuwa na sisi, utapata habari zote muhimu za kimichezo pamoja na habari nyingine ambazo zinatamba katika soka la Bongo na michezo mingineyo.